Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utafanyika tarehe 22, yani tukiongelea Jumamosi ijayo ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo mchezo huu utaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika mchezo wa pili wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chief. Kwa upande mwingine, mchezo wa kwanza tulioshuhudia tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, Simba waliweza kufungua bao 4-0 katika uwanja wa FNB kule South Africa. Kwa hiyo Simba ili washinde basi wanahitaji kushinda bao 5-0, na ni kitu ambacho kwa upande mwingine watu wengi wanaona kinaweza kushindikana, lakini kwa Simba wanakuambia ama zao ama zetu, wakimaanisha kwamba mchezo huo utakuwa ni wa kulipa kisasi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba anahitaji kupata matokeo ili aweze kufuzu hatua ile ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukiachana na ishu basi turudi kwa kile ambacho Simba wameweza kukitoa, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinaogopeka barani Afrika. Kwa nini wapoteze mchezo wa kwanza dhidi ya Kaizer Chief? Ni mbinu tu za kimichezo ambapo Simba waliweza kudhidiwa na Kaizer Chief. Ukiangalia Simba waliweza kuposesi mpira sana, lakini bahati haikuwa kwao. Sasa baada ya Simba kupoteza mchezo huo, tunaona watu wengi wameweza kuongea maneno mengi, lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kutoa tamko zito kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea Didier Gomes Da Rosa, bila kusahau wachezaji wa kikosi cha Simba. Ameweza kuwapa maneno mazito na kuwatia hamasa kwamba mechi hiyo lazima Simba apate ushindi kwa vyovyote vile. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameweza kusema hivi: nini tunapaswa kufanya? Kwanza, kukubali tumepoteza mchezo uliopita tena kwa tofauti kubwa ya magoli. Hapa akijaribu kuambia wachezaji wa Simba Sports Club na kocha kwamba wakubali wamepoteza mchezo uliopita tena kwa tofauti ya mabao mengi. Vile vile akamalizia na kusema hivi: pili, wachezaji na makocha wetu kujua tatizo letu ni nini na ni nini suluhisho la kiufundi ili tuweze kupata matokeo ya kutuvusha nusu fainali. Haya ni mapendekezo ya Haji Sunday Manara. Kwa upande wake ameweza kuomba uongozi wa Simba Sports Club kupitia kwa kocha wao Didier Gomes Da Rosa waweze kuangalia ni wapi kwenye mapungufu, kisha baada ya hapo watoe suluhisho ni nini haswa kifanyike. Lakini kwa upande mwingine, tatu, Manara ameweza kusema hivi: kuamini katika usimba kwamba hakuna kukata tamaa na kujiamini kiufundi na kimbinu tunaweza kupindua matokeo. Nne, kuwa wa kweli moyoni kwamba kama tulifungwa kwa sababu za kimpira basi tutashinda na kufuzu Jumamosi. Na tano, umoja wetu wa kushirikiana kwetu kwa 100% ndiyo silaha yetu Jumamosi. Mwisho, iwe kweli Simba wanakuambia hivi, ama zao ama zetu, wakitoa rai kubwa kwamba mchezo huo kwa upande mwingine utakuwa ni mchezo wa ushindani sana. Vile vile tumeweza kumshuhudia kocha wa Kaizer Chief Gavin Hunt, na yeye kwa upande wake ameweza kuongelea mchezo huu na kusema kwamba utakuwa ni mchezo mkubwa sana, na kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba hawataki kuona kwamba wamemaliza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo wanakwenda kwenye mechi ngumu zaidi ambayo wanatakiwa kupata matokeo. Vile vile wanahitaji kuja na mpango madhubuti wa kuidhibiti Simba katika dimba la Mkapa, kwa sababu Simba katika uwanja wa Mkapa wamekuwa ni tishio zaidi barani Afrika. Kwa hiyo Simba ili afuzu anahitaji kushinda bao 5-0, na kama unaamini Simba itashinda bao 5-0, gonga like kisha andika ama zao ama zetu, kwa sababu ndiyo slogan ya Simba kwa sasa, wakiamini kwamba watapata ushindi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.